Password sasa kila kuli atabebeshwa mzigo kulingana na ukubwa wa kichwa chake. Nilishakwambia hiyo. Wewe unajisaulisha, lakini nilishakwambia. Na tukishatoka kule Muungano, kuna kitu kikubwa tutakifanya kwenye ardhi hii. Lazima watu washambuliane siku hiyo. Hatutakwenda kushinda mechi ya mpira wa miguu kwa ajili ya kutaka ubingwa. Tutakwenda kudhalilisha ili watu wafarakane. Ndio letu kubwa. Na kama mafuata viongozi wa Young Africans wamebadilisha na wameboresha benchi la ufundi wakiwa wanaongoza ligi Chagamba. Hiyo ni historia. Kalamu ambayo daftari ambayo tumeandikia barua ya posa ambayo Mbeya City sasa hivi ndio katumika kama karatasi. Kuna sehemu itakwenda Chagamba. Ni bora zaidi yao.
Yaani shida ni huyu mpinzani.
Andika hata ngani hiyo NASA huko alikwenda NASA huko. Hakuna mwana Simba anayekataa hiyo.
Kwa ajili ya Mbeya City.
Kuna mtu kashika password, kuna mtu kashika password ya ubingwa wa Yanga msimu huu.
Ratiba tu ndio imemkuta.
Ngoja tumalize kule Muungano turudi nitakwambia.
Unamaanisha Simba au?
Wewe unasema wewe sasa.
Bravo. Ukitaka familia yako ifanikiwe, wewe olewa na Makonde kwa sababu ana tabia ya kuwezesha ukweni, sio nyumbani kwao. Hiyo ni kauli ya Makawila, sio ya kwangu mimi. Na huyu ni Makonde, wewe umejenga ukweni?
Si mifano hai. Tayari nitaingia Buchosa sote.
Muda wote ukawajengee nyumba akati mama yako nyumba hana.
Wewe mwingi ukiona si ni kwako kule mango na nje. Bibi. Ukipenda ukweni kuna faida nyingi sana nitakupa hiyo nje ya kamera nitakwambia.
Tufahamishe hapa hapa kwa faida ya familia.
Mtu arudi sana, arudi wapi?
Arudi.
Arudi Kajala si yule. Kazurura.
Kauli pale pale.
Unasemaje?
Kwa Makonde
Tuondoke bwana. Tuondoke bwana.
Ndio ushanunuaga nyumba.
Achana naye yule muni. Sikiza huyu.
Makawila jana mtu amekufa mkono jumlisha na kile kidole ambacho hakinaga nguvu kile. Si unakijua kile? 6-0 Mbeya City ndio kisasi ambacho mmekifanya dhidi ya mechi ya kwanza au?
Na of course sasa hivi kama nilivyokuambia Chagamba.
Kwanza uache kunitumia message, magoli yakiingia usinitumie message.
Si nakuwa na salio.
Ah, salio.
Salio langu nalitumia wapi?
Tuendelee.
Sasa hivi tunachokifanya nafikiri ni kuendelea kutoa onyo, maana ukizungumza ushindi sasa hivi tunashinda zaidi ya ushindi. Tunatoa onyo kwa zile timu zote ambazo zenyewe zilijitanabaisha kwamba zinatuweza kwenye raundi ya kwanza, na ndio maana tukamrejesha Molin kuja kufungua kile password.
Ndio.
Sasa kila kuli atabebeshwa mzigo kulingana na ukubwa wa kichwa chake. Nilishakwambia hiyo. Wewe unajisaulisha, lakini nilishakwambia kila kuli atabeba mzigo kulingana na ukubwa wa kichwa.
Kwamba ukija
Hatuangalii mwili wako sisi.
na kichwa kikubwa
Unatusha mzigo hivyo kulingana na ukubwa wa kichwa chako. Ndio kilichomkuta Mbeya City jana. Na ile magoli yale, kama umefuatilia jinsi tunavyofanya sasa hivi, yale magoli sio Mbeya City. Mbeya City imemkuta kwa sababu ya ratiba tu. Kuna mtu kaandaliwa mzigo.
Yani yale sio kwa ajili ya Mbeya City.
Kuna mtu kashika password, kuna mtu kashika password ya ubingwa wa Yanga msimu huu.
Ratiba tu ndio imemkuta.
Ngoja tumalize kule Muungano turudi nitakwambia.
Unamaanisha Simba au?
Wewe unasema wewe sasa. Yeye ndo kashika password ya ubingwa wa Yanga msimu huu. Baada ya hapo maana yake tunapiga simu lile basi lianze sasa kufanya branding.
Kutoka South Africa.
Unaelewa haraka sana Chagamba. Kwa hiyo Mbeya City ameponzwa na ile sema ile gharama ya ratiba ya TFF ndio imemkuta Mbeya City. Kwa sababu kama angekuja mwingine yoyote
Angekutana na kile kitu kile.
kulikuwa hakuna dawa. Lazima tutume salamu na onyo. Wameanza sasa sasa hivi wanaelezea mpaka idadi ya mechi alizobakisha Yanga na nyumbani, wanaelezea wao kwamba Yanga abakisha mechi 8 KMC.
Wao ndio wanahesabu.
Sasa sisi itakuwaje? Tumejipanga Chagamba, tunahitaji ubingwa msimu huu na tayari mpaka sasa hivi sisi ndio timu ambayo tumeukaribia ubingwa zaidi kuliko timu nyingine yote.
Ilikuwa kauli yako moja unasema ya kwamba kwa Yanga namna ilivyo ni watu ndio waamue kwamba wao ndio wanayokwenda kuipa Yanga ubingwa.
Yeah. Of course, yes, yani
Kwa kama watu wamekubali.
kwa hivi kinachoendelea sasa tunaona dalili. Wewe tunaona dalili Chagamba. Sasa hivi sasa watu washabadilisha topic. Yanga ikishinda goli nyingi sio Yanga kaachiwa. Wanamtaja Molin sasa akili zimeanza kuwarejea. Nimesikia jana kuna baadhi ya mashabiki wamepiga sana kelele. Wamesema bana Molin amerejea hapa, amekuja na kitu kizito sana na hii sasa ni balaa ili jingine jipya limepikwa hapa ndani ya Yanga Afrika. Na ndio maana kila siku Chagamba nilikuwa nakwambia mimi kama Makawila ukiniletea starehe ndani ya Yanga Afrika, wewe hata biliani kula tu, mimi nipe miogo, lakini Yanga Afrika wewe ina flow vizuri ndani ya uwanja na napata matokeo. Basi mimi nimemaliza. Mimi sare yangu ya kwanza kwenye nchi hii ni Yanga Afrika, kwa sababu Yanga Afrika kafanya vibaya, kuna ibada nyingine hata ndani siwezi kuzifanya.
Ngoja, mbona kama unataka kukunja kabla ya kona yenyewe?
Yaani ndio nakwambia mimi Yanga Afrika akipoteza, hakuna ibada ambayo naweza kuifanya hata ndani, siwezi kuperform siku hiyo.
Hiyo umekunja kabla ya kona hiyo.
Yes, yani nakuwa mzito sana Chagamba. Lakini kama jana, anazaliwa upya.
Ai.
Anazaliwa upya jana.
Wewe.
Ukinipuliza tu tayari.
Ila sita Makawila, yani sita kweli.
Sasa mtu kaja na anasema yeye anatuweza. Eti Mbeya City anafunguka eti. Na anakuja anashambulia. Timu na Dube na Pacome unakujaje? Amuone wenzenu wanavyocheza au?
Kwamba mjifunzi.
Tumemfukuzisha kazi Mecky Maxime. Moja mali walimu na wapenda, lakini ilikuwa haina jinsi. Sisi tunahitaji taji na tunahitaji magoli mengi. Sisi msimu huu tunataka tuchukue kombe kwenye kila kitu tunachojua wewe.
Na ndo kaingia kwenye
Kwenye ufungaji bora, kwenye magoli mengi, kwenye kufunga magoli machache, tuchanganye yote hadi kila wasema ni nani, kila kitu tutakachokileta cha kutafuta bingwa kwa kwetu. Ukileta pointi tuwe sisi.
ukitaka mfungaji bora.
Ukileta magoli mengi tuwe sisi, magoli machache tuwe sisi. Hilo ndio lengo letu. Kwa hiyo jana ilitakuwa tumtumie Mbeya City kama karatasi la kuandika barua ya posa kwa wengine.
Wewe mbona kama hutaki kumtaja wewe mwingine, si umtaje tu.
Siku ikifika mbona kwa haraka?
Ah, wewe mtaje tu.
Subira ni minatul Allah, mbona kwa haraka? Subira ni mila ya Mungu, tulia. Nimekwambia hivi, kalamu ambayo daftari ambayo tumeandikia barua ya posa ambayo Mbeya City sasa hivi ndio katumika kama karatasi. Kuna sehemu itakwenda Chagamba.
Msimbazi.
Na tukishatoka kule Muungano, kuna kitu kikubwa tutakifanya kwenye ardhi hii. Lazima watu washambuliane siku hiyo. Hatutakwenda kushinda mechi ya mpira wa miguu kwa ajili ya kutaka ubingwa. Tutakwenda kudhalilisha ili watu wafarakane. Ndio lengo letu kubwa hilo.
Hebu uiweke sawa hii kauli.
Nasema hivi, tukirudi hapa hatutakwenda baada ya Muungano hatutakuja kushinda kwa ajili ya kutaka taji na alama tatu.
Ndio. Baada ya Muungano hiyo. Mechi tu baada ya Muungano. Ndio.
Tutakuja kufunga magoli ambayo yatakwenda kudhalilisha na watu kufarakana kwenye moja moja ya klabu kwenye yes, hiyo siku hatutaki azungumzie Hasani wala Huseni.
Pia nayo kwa wao, maana kuna
Tunataka wafarakane hiyo siku.
wao kwa wao. Wao kwa wao.
Wao kwa wao. Hiyo ndio lengo letu kubwa. Na kama mmefuatia viongozi wa Young Africans wamebadilisha na wameboresha benchi la ufundi wakiwa wanaongoza ligi Chagamba. Hiyo ni historia. Hiyo akili huwezi kukuta Arsenal, akili hiyo utakuta kwenye timu bingwa ndio utakuta akili hiyo.
Yaani Arsenal ikuti unakuta Yanga.
Kwenye timu bingwa. Barcelona, Young Africa, Madrid ndio wanaweza kubadilisha. Sasa Chagamba, hivi imagine kama Young Africa ndio ingekuwa wenzetu. Wanaongoza ligi, wanaweza kuboresha benchi la ufundi.
Wakati wanaongoza ligi.
Wanaongoza ligi. Lakini mimi nilikuwa napiga kelele na nikwambia bado kuna kitu nakitaka hapa. Tumekwenda kuongeza viungo kidogo tu.
Wewe.
Mbona flow ile? Sasa ukikaa pale KMC una feel kabisa kama niko home ground. Sio kwa KMC tena unashinda goli moja kwa taabu. Tunataka kama hivi.
Mnatafutana.
Sasa yale magoli ya jana, kama kuna kiamba mkumbe mwingine anakuja lazima aje vizuri. Hawezi kuja kama alivyokuja Mbeya City.
Wewe mbona unaogopa kumtaja? Kumtaja.
Wanataka kunigombanisha na ndugu zangu. Kuna ndugu zangu wako kwenye polisi ndugu yangu. Wanataka kunigombanisha nao.
Wewe unaogopa?
Tunautaka ubingwa wa ligi kuu msimu huu. Yes, hatujatosheka bado.
Kwa namna yoyote ile.
Sasa Saidi msana anazungumza.
Jana kama
Hersi Said, sikiliza bwana, za nini kwa nyingi. Hersi Said jana amezungumza, amesema tunachukua huu mzigo lakini hatujafurahi kama Yanga Afrika kwa eneo ambalo tulifikia mwaka jana kwenye Champions League. Tunakuahidi Mheshimiwa Rais na ujumbe wako, mwakani tutakwenda kufanya vizuri zaidi. Sasa hivi mimi nakwenda na kauli za Rais. Nitamfuata Engineer Hersi Said Salamanda, usiseme tena makundi, kauli zako zinakuwa kama nabii. Ukisema zile kauli ndio tunakuwa mule mule. Zungumza nusu tuone kidogo itakuwaje.
Yani abadilishe malengo kidogo.
Abadilishe kidogo malengo yeye. Sasa sio kiongozi wetu yeye, abadilishe malengo.
Isogeze.
Unajua kuna vitu vinaitwa wanasema itifaki.
Unaruhusiwa kuota mbali.
Rais hawezi kutoa 10,000 akatoa 30,000 kwenye mchango. Sasa rais anapoongea zile kauli, maana yake anasema tubebesha mzigo na vitu tumsikilize yeye anachosema.
Uende naye.
Inawezekana kauli zake zinaumba. Hebu zungumza nusu kidogo Hersi, tuangalie itakuwaje.
Atoke huko kwenye makundi makundi huko.
Wewe usizungumzie makundi, sababu kila anapozungumza makundi tunakusanya zile alama 8, sasa hivi azungumzie nusu.
Lazima ile kiki ya Simba ya jana bwana.
Watu kuna kiki. Sasa timu inaendelea na kiki tena imekuwa kama baruti.
Yaani walikuwa wameshinda goli 3 na mpira mwingi.
Ah, juzi. Juzi wameshinda, of course, ni matokeo mazuri kwao. Mimi sijai kuwabeza Simba. Sijai kuwabeza Simba Chagamba, na kila siku nakwambia kwamba Simba sio timu mbaya, lakini wanaishindana naye ni bora zaidi yao.
Yaani shida ni huyu mpinzani.
Andika hata ngani hiyo NASA huko alikwenda NASA huko. Hakuna mwana Simba anayekataa hiyo. Kwamba wao wakisogea hatua moja mbele, Yanga Africa zinasogea 10.
Kwa bado unadaiwa.
Na ndio maana unaweza ukachukua muda mrefu sana kuona ubora wa Simba kama sio mtu unayependa mpira. Kwa sababu ukiangalia hesabu za Yanga, Simba huwezi kuona anachokifanya, lakini kipo kitu kikubwa sana anakifanya. Na msimu huu kidogo nimeangalia, nimeona ligi ina mazingira tofauti na misimu mitatu iliyopita nyuma.
Yepi?
Ushindani umekuwa mkubwa kidogo. Pamoja na timu kubwa Yesu tunasema zipo kwenye piki yake, lakini pia kuna ushindani kidogo ulikuwepo kwenye raundi ya kwanza. Sasa sisi tunachohitaji kwenye raundi ya pili, hatuhitaji tena kushinda kwa tabu. Mzigo tunabebesha viongozi. Tunataka kama vile jana wauza popcorn umefurahi, wanauza maji umefurahi, wanauza juice umefurahi pale KMC. Sisi tulikuwa kama holiday.
Wauza popcorn wanafurahi nini? Ah. Siku kuu.
Wewe dakika 16 tayari. Mpaka dakika 16 tayari uwanja ushainama unasema.
Goli 3. Goli 3.
Kinachobakia jukwani watu mnalishana kama ndege nana tena. Mnalishana popcorn zile na nini zile.
Nani hapo?
Ndege nana unajua wanaongea kwenye mti wale. Kwa ndio tunataka hivi. Viongozi wetu tunavyopushi, hatupushi kwa sababu ya kuwa hatuamini mnachokifanya, lakini tunawakumbusha na kuwastua. Hii sasa hii starehe kama wewe unasemaje?
Ah.
Sasa unajaza GSM, simesikia GSM.
Imeanza kurudi.
Sasa ndio tunataka hivi.
Ilipotea.
Sasa ndugu yangu chini ya Romain Folz utamtaja GSM.
Na ndio walimfukuzisha Roman. Kocha wako pendwa.
Kile kipindi tulikuwa tunapata adhabu nyingi mashabiki, kila siku tunausha makopo. Refa anaonyesha kibendera kwenye tukio moja atakikosea tayari mmeamka. Hiyo ndio hatutaki Chagamba, tunataka kama hivi. Refa anatia magoli mawili mfukoni una score 6.
Futa na haya.
Haya mawili unamwacha yeye sasa na professional yake atajua mwenyewe mbele huko.
Aondoke nayo.
Kila siku atachezesha hapa hapa tu. Wewe unamwacha aondoke nayo magoli mawili. Kwa hiyo jana nashukuru tumepata matokeo mazuri na hiki ndio kitu ambacho wana Yanga wote duniani kama sio Tanzania wanahitaji na wanafurahia. Kwa hiyo tunashukuru sana viongozi wetu kwa kuendelea kuweka manyanyaso kwenye ligi kuu. Ndio timu ya kwanza duniani kuwa na mazingira ya consistency ya misimu mitano mfululizo. Kama kuna nyingine mimi ndio kwenye msimu nitajie. Misimu mitano.
Kakae sasa kwenye msimu kwanza hapo ndio kukumbusha.
Ndio nitaja mimi nageukia huku timu gani?
Makawila, ujumbe kwa wana Simba.
Waendelee kuiandaa timu yao kwa sababu anayemkimbiza ana mbio zaidi yao.
Ndio maliza.
Nimemaliza.
Tunapeleka salamu wewe.
Naanza Minneapolis kwa mchungaji Kapela. Nataka kunisaulisha bwana. Minnesota. Wazungumza nini Chagamba? Wewe kila siku unaenda Shinyanga bwana.
Umesikiliza majina ya watu na wanakotokea.
Minnesota anaanzia Minnesota.
Ehe. Ehe.
Ushama anataka nini sasa?
Minneapolis, Minnesota, tuendelee.
Kwingine?
Huyo ni mchungaji Kapela Joshua. Tuendelee.
Isaka Meni kutoka Uloa Zanzibar.
Ndio.
Mwanangu sana Chagamba.
Sawa.
Ni mtu kitu sana Isaka Meni. Shout out sana mdogo wetu.
Ndio. Bajuni kutoka.
Usinilishe baadaye kama ndo shida yako. Lakini si nikamsahau mwanangu Baruku. Wamekaa bana chuma sita ndugu yangu. Leo ni siku happy day kwa wanachama na wapenzi wote wa Young Africans.
Ndio.
Lakini salamu nyingine nafikiri ni pongezi kwa viongozi wangu Chagamba. Wameendelea kusimamia na kutupigania.
Huko tumemaliza huko.
Salamu sio nyingi sana, nazo zinakula muda. Wameendelea kutupigania, tunasema tunashukuru. Lakini my brother Abu kutoka Magomeni, lakini kwa sasa yuko maeneo ya London pale akiendelea kufanya shughuli zake za kutafuta mazingira ya kutengeneza uchumi.
London hiyo.
Tuko pamoja sana my brother Abu, ujumbe wako nimeusikia. Na kwa sasa sina tena wasiwasi.
Ngoja, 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 ngoja.
Sina tena wasiwasi brother Abu.
Kuna jambo
Na brother Abu, sina tena wasiwasi, ujumbe wako nimepokea. Wewe ni mtu wangu, ni ndugu yangu, ni jamaa yangu, lakini cha zaidi zaidi ni mwana Yanga Afrika.
Inabidi sasa wewe unamsalimia vizuri.
Mimi ndugu zangu wakubwa ni sehemu tatu Chagamba. Dini, kwa sababu watatu kwa nasaba na kukataa kama dini uitaki. Dini, nasaba na Yanga basi.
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 Leo hujawasalimia ndugu zako unakokata bima. Sumbawanga.
Sumbawanga. Hey, nasimamaje hapo sasa bila wao kunimulika kwanza asubuhi. Tuko pamoja sana wadau wa Sumbawanga, lakini Mbeya, Arusha, Bukoba kule tuko pamoja sana. Watu wangu wa Mtwara, ama tuongee kinyumbani kidogo.
Ulisema kwenye M mnakaeni kwa sababu gani?
Watu wa Mtwara, Lindi, haraka shortcut. Tuko pamoja sana lakini wanangu wa Somanga, ama tuongee kinyumbani kidogo.
Ulisema kwenye M mnakaeni kwa sababu gani?
Watu wa Mtwara, Lindi, haraka shortcut. Tuko pamoja sana lakini wanangu wa Somanga, wanangu wa Pombo Rufiji, visiwa vya unajua Pombo, unajua Pombo.
Nafahamu wewe.
Wakati sisi tunasema shule ya msingi, huwezi kupita nje bila watu wa ndani kukuona.
Huwezi kupita nje?
Bila watu wa ndani kukuona, ni fito tu. Udongo hamna. Umetoka mbali Chagamba. Shout out sana Finest Online.
Bwana, shukrani sana kwa kutufuatilia.